Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Mjane wa Baba wa Taifa Mama Maria Nyerere amewataka wanawake nchini Tanzania kujitambua na kuliombea taifa lao katika nyanja mbalimbali ikiwemo kijamii na kisiasa. Mama Maria Nyerere amesema hayo Jumamosi ya Septemba 21 mwaka 2019 nyumbani kwake Msasani, wakati akizungumza na kikundi cha wanawake kijulikanacho kwa jina la Maria, ambacho kimekusanya wanawake kutoka dini mbalimbali wenye jina la Maria.
Inapokelewa kweli. Alafu nchi nzima inasali. Hata wakati ule rais wetu wa kwanza amekutangulia, mliona jinsi watu walivyosali. Wale ambao mlio bado mlikuwa bado na umri mdogo, mnaona nchi ilivyosali. Unaona nani baba askofu amepata hapa matatizo. Unaona wote wameingia ndani. Kimwili na kiroho na kisiasa. Unaona? Kwa maana tunamhitaji hasa Mfransiska, tunamhitaji. Tatanguliza mateso kwa maana mkoa wa Dar es Salaam tuna nini, jimbo la japo mkoa wa Dar es Salaam kidogo tunaelewa nini, wale msioyaelewa toka mwanzo mtaanza kuyaelewa. Mkianza hivi shughuli mtafunuliwa hata mkiwa kitandani kama mimi.
Mama Maria amesema mwanamke wa Kitanzania anaweza kutumia dini yoyote alionayo kufanya maombi ili kuepuka dhamira zingine mbaya ikiwemo kuanguka kiimani na kufanya vitendo visivyofaa katika jamii, huku akiwataka Watanzania kuacha kumtukuza bali kumshukuru Mungu kwa maisha yake.
Hizi sala tunazozisali hizi zina nguvu za kubadilisha mambo zikiunganishwa pamoja na vitendo. Zikiunganishwa pamoja na vitendo. Sasa tufanyeje? Basi na wao wale wawemo ambao hiyo ni sio nguvu zenu peke yenu, ni huruma ya Mungu. Na hao nao wawemo na nini na nini, tusibaguane. Lakini sasa huwezi kusubutu kusema mbele kama hivyo ninavyosema, niko huru hivyo kwamba tusibaguane. Mimi wakati mwingine wanafikiria nini, kwa hiyo ukiwaambia kwamba mimi napokea wote, mimi ni mama wa taifa. Lakini sasa mama wa taifa ni tarishi tu, sio malkia. Habadilishi neno la Mungu, halibadilishi, linabaki na heshima yake pale pale. Nchi hii inaombewa, wanaomba ni wakina nani? Hata ile sala ile ya walemavu ni sala ya hali ya juu sana, ni sala za Tanzania. Na kila siku mnanipandisha vyeo bwana, mimi nafurahi. Hapa nimepandisha cheo na jina la Maria. Mimi ndio nimeombea ulimwengu Tanzania na kuilea. Wengine hawakuwepo, madaktari hawakuwepo, wanasiasa hawakuwepo. Mimi peke Wabantu bwana, mnajua kuomba. Mimi kwa kweli nawashukuru.
Awali akiwasilisha risala mbele ya Mama Maria Nyerere, mwenyekiti wa kikundi cha jina la Maria, Maria Msaada, amesema lengo la kikundi hicho ni kuweza kuombea taifa, viongozi wa nchi na nchi kwa ujumla wake, na kuwa umoja wa wanawake unaweza kusaidia jamii.
Weza kuombea nchi, viongozi wa nchi na wananchi kwa ujumla wao. Kuweka umoja wa wanawake wanaoweza kusaidia jamii ya watu wenye uhitaji kama vile watoto yatima, watu waishio katika mazingira hatarishi, wazee na kadhalika. Kuweka umoja unaweza kutoa elimu kwa vijana na makundi yote ya wanajamii katika jamii wanazoishi. Umoja huo wenye nia ya kutokomeza mila na desturi mbovu zinazozuka katika jamii zetu na kurudisha heshima na desturi njema tulizoachiwa na mababu zetu. Kuwaunganisha wanawake wa Tanzania, kusimamia maadili ya Kiafrika ya amani duniani. Sisi tunasema asante sana kwa niaba ya Watanzania wenzetu wote ambao walitamani kuja kwako na kusema neno asante Mama Maria Nyerere.
Wapa nafasi akina Maria waliopo hapa kukutana na wewe na kukupa mkono wa asante, wakiongea nawe walau kwa muda mfupi huu tuliobahatika kuupata.
Awali, umoja huo ulianzishwa Aprili mwaka 2019 na kuongezeka kupitia jumuiya mbalimbali za Kikristo.
Umoja wa Jina Maria umeanzishwa Aprili 2019 kwa njia ya Facebook, kisha kuongezeka kwa kupitia jumuiya mbalimbali za Kikristo na sasa kufikia idadi kubwa ya akina Maria iliyotufanya tupate ari ya kukutana na kufahamiana na kupanga mikakati yetu. Hivyo basi,
Subscribe MCL Digital.